Falyanzuri linsanu ila taami, mwanadamu akichunguze chakula chake. Chakula unachokula kinatosheleza nini? Kina manufaa gani? Nyote mnakumbuka Nabii Yusuf siku moja alifikiwa na mtu mmoja aliyeleta ndoto ya mfalme ambaye aliota ng'ombe saba walionenepeana na ng'ombe saba waliokondeana. Yule mfalme alipotaka tafsiri ya ndoto ile, akaambiwa yupo mtafsiri wa ndoto, yupo kule gerezani, naye ni Yusuf. Akaamrisha aitwe. Alipoitwa Yusuf, akatoa ile tafsiri ya ndoto, akamwambia mfalme, wale ng'ombe saba walionenepeana na wazuri, maana yake ni kwamba nyinyi mtapitiwa na miaka 7 ya mavuno mazuri katika nchi ya Misri, mtapitiwa na miaka 7 ya rutuba, chakula kitakuwa kingi sana. Na wale ng'ombe saba waliokondeana, maana yake itakuja miaka 7 mingine ya njaa na ukame. Kwa hiyo hii ndoto maana yake kile chakula mtakachokivuna katika miaka 7 ya nuru na rutuba, mnatakiwa mkihifadhi kije kiwasaidie katika kipindi cha miaka 7 ya ukame. Maandiko yale na maelekezo yale ni sensa. Sensa maana yake nchi inataka kujiwekea takwimu sahihi leo na kesho, mahitaji yetu katika makundi mbalimbali yakoje. Kwa hiyo sensa ni takwa la kidini, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, kilu taamakum, vipimeni vyakula vyenu. Vyakula vyetu tunatakiwa kuvipima kama tulivyoona pale katika maigizo. Chakula ni lazima ukipime. Jana wewe kama mlezi wa familia mlikuwa wangapi? Leo mko wangapi? Na kesho mnatarajia kuwa wangapi? Sikwambii nchi yenye watu zaidi ya milioni 60, ni lazima Mheshimiwa Rais asimamie jambo ambalo Mungu amemtaka kulisimamia. Kwa hiyo sensa ni takwa la kidini, serikali wanatekeleza takwa la kidini, waumini tuelewe hivyo. Kwa hiyo mtu akipinga sensa anampinga Mungu na mtume wake. Anaipinga sensa anampinga Mungu na mtume wake, kwa sababu ni maelekezo ambayo yapo ndani ya maandiko matukufu. Sahaba mtukufu Umar ibn al-Khattab alisema maneno yake, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Jihesabuni wenyewe kabla hamjahesabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, na yapimeni matendo yenu mnayoyafanya kabla hayajapimwa. Kwa hiyo hapa Sayyidina Umar anatufahamisha kwamba watu tunatakiwa tuanze kujihesabu sisi wenyewe, mimi kwa Mungu nikoje? Sasa sensa maana yake inataka sisi tuhesabiwe katika maeneo mbalimbali. Kibaha miaka 20 haikuwa na watu waliokuwepo hivi sasa. Kwa hiyo huwezi ukaipangia Kibaha bajeti ya miaka 20 iliyopita. Ni lazima upange bajeti ya watu waliokuwepo hivi sasa na matarajio ya watu wanaokuja mbele. Kwa hiyo yeyote anayepinga suala la sensa, huyo maana yake anamchukiza Mungu, kwa sababu anapinga yale maelekezo yake. Mwisho, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Naba, wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, na kila kitu tumekidhibiti katika maandishi. Neno ahsa, vebu ya ahsa, ahsa vebu kwa wale wenye lugha ya Kiarabu, ukigugo katika simu yako ahsa, dictionary yake inaonyesha kwamba maana yake ni sensa. Ahsa ni sensa. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, maana yake na kila kitu tumekisensa katika maandishi.
Dini mbalimbali, pendo na amani. Mungu anathibitisha kila kitu tumekihifadhi katika maandishi. Na leo kamishna atakuja kutusimulia hapa kile kifaa ambacho mimi mdomo wangu bado haujawa mwepesi kukitamka nisije nikakosea, kinaitwa kishikwambi. Kile kishikwambi maana yake ndio hichi alichokitaja Mwenyezi Mungu, wa kulla shay'in ahsainahu kitaba. Hiki ndicho kishikwambi cha sasa hivi. Ataeleza kwamba huko mwanzoni sensa ilikuwa inachukua muda mrefu, lakini kupitia hii ahsainahu kitaba kishikwambi, sensa matokeo yake tutakuja kuyapata muda mfupi sana. Kwa hiyo viongozi wa dini, wananchi wote, sensa ni takwa la kidini na mafanikio ya mwanadamu duniani yanapitia kujisensa kwake. Mtu kadiri anavyojisensa ndivyo anavyofanikiwa, na mtu kadiri anavyokuwa mvivu wa kujisensa, basi huyo maana yake mafanikio yake yatakuwa duni kabisa.
Pale ambapo Shemtupa mwenyekiti mwenza amesema sensa si kitu kigeni katika dini.
Tunamuomba Mwenyezi
Wasanii walituambia tunaposoma Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 6, Yusufu na Maria walienda kuhesabiwa kule Bethlehem, na walienda umbali mrefu kilomita kama 120 kutoka Nazareth kwenda Bethlehem kwa ajili ya kutimiza agizo la nchi la serikali. Tunaposoma waraka Mtume Paulo kwa Warumi ile sura ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 6, tunaambiwa tuheshimu mamlaka. Na mamlaka haikurupuki kutoka nyumbani, mamlaka inajipanga na inajipanga kwa mambo mazuri ya nchi. Kwa hiyo nisisitize tu kama Yusufu na Maria walienda Bethlehem kuhesabiwa, mimi ni nani nisiende kuhesabiwa? Yule aliyembeba mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo katika mimba, Mama Bikira Maria hakupinga, akasema na mimi nitakwenda na wewe Yusufu tukahesabiwe kule Bethlehem. Kwa hiyo nisisitize hadhira hii ya viongozi wa dini, tukawaambie waumini wetu twende, kwa sababu matokeo ya sensa hii yatakuwa mazuri sana. Ugawanyaji wa rasilimali unahitaji mipango madhubuti, na mipango madhubuti ya kwanza ni kufanya sensa. Tumhakikishie rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan, kama ameona viongozi wa dini wa Kibaha wamelichukua, najua Tanzania nzima viongozi wa dini wamelichukua, tunamhakikishia litafanikiwa kwa kiwango kikubwa. Na kutoka hapa tutakuwa na mipango mizuri sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Tutaona Tanzania inapaa kwa sababu rasilimali hazitopotea, zitaenda kwa watu sahihi, walengwa sahihi, na maendeleo ya nchi yetu yataenda mbele sana. Kwa hilo Mheshimiwa Kamisa mgeni rasmi, peleka salamu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi kama viongozi wa dini tumelichukua, basi ni uhakikisho kwamba litafika kwa watu wote. Na mwisho ni hili, tunapofanya tukio kama hili la sensa na kongamano hili, viongozi wa dini kupitia ile timu ya wilaya tutaandaa jambo jingine. Tuna agenda nyingi sana za kuongea. Tulikutana na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Alhaji Abubakar Kunenge, na yeye ndio mlezi wetu wa timu nzima ya mkoa na wilaya. Wilaya unalelewa na Mheshimiwa DC, lakini kwa mkoa tunalelewa na mkuu wa mkoa. Tuna agenda nyingi sana za kuziongelea na hasa kwa maendeleo ya mkoa huu wa Pwani. Kwa hiyo tukiitisha kongamano jingine, tunaomba tufike kwa wingi na tuweze kuongea mambo yetu. Niwashukuru wadhamini, kama mmetubeba kwa wilaya, na tunaomba mtubebe kwa ngazi ya kimkoa ili tuweze kufanya sasa agenda nyingine muhimu za kimaendeleo na mkoa wetu uweze kwenda vizuri. Nimalizie kwa kusema nashukuru sana kwa jitihada zilizofanyika na hasa za Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuishika mkono kamati ya wilaya, na jambo lako limeenda vizuri sana, limeenda vizuri sana, na Mungu akubariki, na mbele tuone kabisa unakwea na kupanda mahali pengine. Asanteni sana, Mungu awabariki.